Hello, karibu kwenye kipindi cha leo, na siku ya leo tutajaribu kuangalia hapa. Kuna mwanafunzi wangu ambaye nilikuwa naongea naye leo na nimejaribu kuanalyze makosa yake katika kujielezea, okay? Kwa hiyo nitajaribu kuwaonyesha ili tuangalie pamoja, endapo na wewe ukawa unapita kwenye makosa haya haya ambayo yeye anapitia. Kwa hiyo unaweza ukajirekebisha makosa yako na ukaweza kuongea Kiingereza ambacho ni kizuri zaidi. Kwa hiyo hasa hapa topic ya leo itahusiana na past tense. Kwa hiyo mambo mengi utayoona hapa yatakuwa yanahusiana, mambo yote yatayoongelewa hapa yatakuwa yanahusiana na past tense. Kwa hiyo swali nililomuuliza mwanafunzi lilikuwa ni how was swali nililomuuliza mwanafunzi lilikuwa "Can you explain about your day yesterday? Can you explain about your day yesterday?" Kwa hiyo tutaangalia hapa alivyoanza kujibu mpaka akamaliza. Kwa hiyo tukianza akasema "On yesterday I wake up in the morning at 12." Mpaka hapa kuna makosa kama matatu: on, wake na 12, akimaanisha ya kwamba jana aliamka saa 12 asubuhi. Kwa hiyo tukianza na kosa la kwanza, kwanza haifai kusema on. Kwa hiyo hii tunaiondoa. Ukiwa unaelezea kwamba kitu ulikifanya jana, hutakiwi kusema on. On unaitumia ukiwa unaelezea siku, mfano on Monday, on Tuesday, on Friday. Kwa hiyo hiyo tumeiondoa. Kwa hiyo inabakia "Yesterday I wake up in the morning at 12." Sasa tukija kwenye neno hili wake, okay? Wake ni kitendo ambacho kwenye wakati uliopita watu wengi hawajui. Wake kwenye wakati uliopita ni woke. Kwa hiyo hautakiwi kusema "Yesterday I wake up", unasema "Yesterday I woke up." Okay, kwa hiyo inabidi kuwa "Yesterday I woke up in the morning at 12." Tukiangalia hapa kwenye 12, hii 12 pia ina makosa. Saa 12 asubuhi. Kwenye Kiingereza tukiwa tunataja muda hatutaji kama kwenye Kiswahili. Okay? Kwenye Kiingereza tunaangalia saa imeandikwaje, imeandikwa sita, tunataja sita kama ilivyo. Kwa hiyo kwa mfano hapa inabidi kusema "I woke up in the morning at 6." Kwa hiyo hii tutaifuta. Kwa hiyo at 6. Kwa hiyo hapa ndio sentensi inakuwa ipo sahihi. "Yesterday I woke up in the morning at 6." Kwa hiyo tukiendelea, akiendelea kuelezea siku yake akasema "Then I washed myself." Okay, then I washed myself. Kisha nikaenda kuoga. Kusema I washed myself sio shida, ila kwa lugha nzuri unaweza ukasema I took a bath. Okay? I took a bath. Na chunga usije ukasema I take a bath kwa sababu utakuwa umekosea. Tunatumia neno took kwa sababu ni wakati uliopita. Okay? Kama ni sasa hivi utasema I am taking a bath. Okay, kwa hiyo akasema "After that I am clean my room." After that I am clean my room. Shida ipo hapa, I am clean. Okay? Hapa haufai kusema I am kwenye wakati uliopita. Okay? Kwa hiyo hapa ilibidi kuwa "After that I cleaned my room." Kwa hiyo badala ya kuweka hivi ilibidi aweke ed kwenye clean, kubadilisha hiki kitendo kikawa katika wakati uliopita. Kwa hiyo after that I cleaned my room. Okay? Kisha akasema I pray. Okay? Na hapa pia inabidi uongeze ed, I prayed, nikasali, I prayed. Okay? Then I was prepared my children, kwamba nikaandaa watoto wangu. I was prepared my children. Kwenye wakati uliopita ukitumia neno I was mara nyingi kwa Kiswahili itatafsirika kuwa nilikuwa. Kwa hiyo inabidi utaje kitu ambacho ni endelevu, nilikuwa nafanya kitu fulani kwenye kipindi cha muda fulani. Kama sio hivyo, basi hii I was haifai kuwepo, inabidi utumie tu simple past tense, useme tu after then I prepared my children. Na hata ukiitumia was, huwezi ukatumia was alafu hapo kuweka ed. Siku zote mara nyingi baada ya was kitendo inabidi kiwe kina ing, I was preparing. Okay, nilikuwa na mwandaa, ila kwa vile tunataka iwe simple past tense, basi tunaondoa hii Tunaweka hivi, then I prepared, kisha nikamwandaa, okay? Nikaandaa watoto wangu. Then akasema then I drink tea. Kwenye wakati uliopita hili neno drink halifai kuwa drink, unasema drank. Kwa hiyo then I drank tea, okay? Alafu akamalizia I go to work. Sasa hili neno go watu wengi sana wanapenda kuconfuse. Kwenye wakati uliopita hausemi I go wala hatusemi I am go kama baadhi ya watu wanaowasema hii. Hii ni hapana. Okay? Wakati uliopita wa neno go ni went. Kwa hiyo ilibidi iwe hivi, then I went to work. Na kuna baadhi ya watu wao wanapenda kusahau hili, wanasema I went to work. Hii pia sio sahihi. I went to. To ni kiashiria ya kwamba huko ndio ulipoelekea. Okay? Kwa hiyo I went to work. Kisha akasema I am arrive at work at 2 o'clock. Nikafika kazini saa ngapi? Saa 2. Haufai kusema nikafika kazini saa 2 kwa kuweka to, kwa sababu kwenye Kiingereza kama tulivyosema mwanzo tunaisoma saa kama ilivyo. Kwenye mshale ikionyesha 2 ikiwa saa 2 asubuhi huwa haionyeshi 2, inaonyesha 8. Kwa hiyo kwenye Kiingereza tutasema 8, na pia hatutasema I am arrive kwa sababu I am inatumika kwenye wakati uliopo. Kwa hiyo tutabadilisha kitendo kuwa katika wakati uliopita. I arrived at work at 8 o'clock. Okay? Kisha tutakuja kwenye sehemu ya mwisho, akasema I back home at 12. Wewe unaiona hii ni sahihi? Kama unaiona hii sahihi, basi ujue upo katika makosa makubwa sana, kwa sababu hapa kuna neno ambalo linabidi liongezeke. Je, ni hili? Wewe unaonaje? Hapana, hatuwezi tukasema I come back home at 12 kwa sababu hili neno come bado lipo katika nyakati ambayo sio sahihi. Hili halipo kwenye wakati uliopita. Ili tulibadilishe kwenye wakati uliopita, come ni came. Kwa hiyo inabidi useme I came back home at 12. Nakumbuka 12 ni saa 12. Yeye alimaanisha saa 12, ila haufai kusema 12 kumaanisha saa 12 kwa Kiingereza. Tumesema tunasoma muda kama ulivyo. Kwa hiyo inabidi useme at 6. I came back home at 6. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumefika mwisho na hakuna la ziada. Kama umejifunza, tafadhali na kuomba weka comment, like, na hiyo ndio njia nzuri ya kusupport hii kazi, na pia to follow Easy English at Easy English TZ at Instagram. Mimi naitwa Hassan Ambali. Asante.